ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المليك المقتدر، حيات الشمس والقمر، ومنشئ الحجر والشجر وأصناف الفطر، محيي الأرض بوابل من المطر، وجمل الرياض بأكمام الزهر والثمر، مبدع الكون وما فيه من الخلائق والبشر، العالم بما بطن واستتر وما شاء وضحى، والمحيط بما مضى وادخر، لا يغيب من فزع إلى بابه وفر. ناداه أيوب حين أقعده المرض فاستجاب له وكشف عنه الضرر، ودعاه نوح أني مغلوب فانتصر، ففتح له أبواب السماء بماء منهمر، وفجر الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر، وحمله على ذات ألواح ودسر، ونجى موسى من طغيان فرعون الذي تعالى وتكبر، ورفعت محمدا إلى كافة أهل البر والحضر، أتاه جوامع الكلم وبدائع الدرر، وأيده في بدر وأحد والأحزاب وخيبر، فأعز جنده ونصر، وزلزل عروش الظالمين ودمر، حتى صدع بأمر الله واستمر، فأحل وحرم وأباح وحضر. أحمده حمدا من أولي جميلا فشكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akimwelezea mtume wake Muhammad, kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza maneno haya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hii Qur'ani ya Muhammad kitabu hiki ni kitabu cha Qur'ani, anzalnahu ilaika, tumekiteremsha juu yako wewe Muhammad, tumekukabidhi kitabu hiki Mtume Muhammad, litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, lengo na kusudio kitabu hichi kije kiwatoe watu kwenye giza la ushirikina na ukafiri mpaka kuelekea nuru ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo Qur'ani kazi yake kuu aliyopewa nayo Mtume sallam ni kuja kuwafahamisha watu haki na kuwaonyesha watu batili. Ndiyo Mtume akasema, taraktu fikum thaqalain, nimekuachieni vizito viwili, nimekuachieni vitu viwili vizito, akimaanisha ametuachia Qur'ani na ametuachia mafundisho yake ambayo ni ahaditha sahiha. Na vitu hivi Mtume akasema mukishikamana navyo lan tadhillu abada, hamtopotea milele. Kwa hiyo watukufu Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa Qur'ani, na Qur'ani hii kazi yake ni kuja kuwatoa watu kwenye giza, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, akafananisha ukafiri, akafananisha ushirikina na giza, bimaana yule mushriki kwenye giza, na ikiwa yuko kwenye giza, bimaana hawezi Kuona dhulumatun ba'daha fawqa ba'd, yani giza juu ya giza lingine. Idh akhraja yadahu lam yakad yaraha, lau kwenye giza hili atatoa mkono wake hivi kutazama, hawezi kuona. Bimaana wale washirikina wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kujitambua kiwepesi kwamba wako kwenye njia ya makosa. Sasa la msingi watangaziwe ukweli ulipo na wafunguliwe ukweli wa Qur'an, asa bitawfiki Allah subhanahu, huenda kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaiona haki. Lakini yule ambaye kwamba yuko katika kiza au giza mpaka giza hili likafikia pahali akitoa mkono wake hawezi kuuona, bimaana ikawa yeye hawezi kujitambua ama kukubali kwamba alipo ni pa makosa, akabakia bwana hajapatikana huyu, huyu hajapatikana, la atapatikana huyu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ameweka ahadi kwa wale wanaojibidisha kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah atawakinga. Asubuhi tukiingia maktaba ofisini kwetu asubuhi, kaka mmoja pale tukamfanyia dua yake. Tumemaliza sasa, natafuta mfuko ili nimwekee dawa zake kwenye hizi draw za meza hizi. Hii draw ya kwanza huwa daima tunaifungua tukitoa faili zetu pale na kila kitu. Draw ya pili tumeweka vitu ambavyo kuvitaka kwake ni baada ya masiku, sio kila siku fungua pale. Sasa kwenye harakati ya kutafuta mfuko, napata mfuko huu kwenye draw yetu ambao kwamba huwa tuifungui sana. Hii mfuko naipata ndani ya draw yetu ya meza hii mfuko. Nikamuuliza ndugu yangu Arafat, kwani huu mfuko ni wa kwako uliweka hapa nini? Mimi sijaweka kitu hiki. Akaniambia hapana. Nikamwambia do, sasa ndani mna nini? Tukafungua mfuko huu. Tuliofungua tunapata shilingi 5 5 nyingi, zile ndogo ndogo shilingi 5 5, 105, kisha na dala lile kubwa la zamani ile, kisha na shilingi 10, alafu zote zimezeeka, zote zimezeeka. Hizi hii dala kubwa hii shilingi 10 na kutu tukazipata pale. Nikamwambia sasa hizi angetuletea nyingi waliozileta tulikuwa tufanya jambo la maana, lakini sasa tutazifanya fair hizi, tuenda nazo kwa tutazifanya tiketi ya tuktuk inshallah. Hizi sasa vitu kama hivi, lau Muislamu atakuwa na imani chache ama bila kufahamishwa, hapa ilikuwa mtu anaenda mbio akaangaliziwe anafanywa nini? Ilikuwa hiki ni kituko, watu wanakosa usingizi. Lakini sasa Abu Hasanat na ndugu yake Arafat tumezichezea, tukasema hizi tutazifanya tiketi ya tuktuk tukirudi nyumbani sisi hizi. Lakini ingekuwa tofauti, mtu angekuwa hofu imejaa, anakosa amani, hapa kuna mkono wa mtu, hapa sijui kuna nini na nini. La, naam, nau min as-sihr, hii ni sampuli ya uchawi. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusaidishia tukaiona. Hizi silver tumejiuliza ziliingizwa na wapi? Ndio pale ndugu yangu, nafungia document zako kwenye drawer, nafungua unazifahamu peke yako, na ukija document kama hizo hazipo tena, hazipo. Baada ya wewe labda umeidiwa bana, njoo kuna interview pale, ukishafika kwenye makaratasi yako hakuna. Kwa hiyo wachawi wana uwezo wa kuwekea kitu na hata bila wewe kujua. Allah subhanahu wa ta'ala ni ilmu ipo, lakini haramu kwa Muislamu kuisoma elimu hiyo. Anasema Mtume sallam, man aqada uqudatan, yule atakayefunga mafundo, thumma nafatha fihi, kisha akapulizia mafundo hayo, faqad sahar, basi ameroga. Na nichukue uzi tu fulani nipige fundo la kwanza, kisha nitaje mtu fulani kwamba mtu huyu asibiwe na jambo fulani, ha? Kwa idadi ima kwa 7 kama 11 ama 9, kisha nichukue uzi ule niutafutie pahali niuzike.
Yale yaliyokusudiwa kwa yule aliyokusudiwa yatamsibu. Ndiyo Mtume akasema faqad sahara, atakayefanya kufanya nini? Ameroga. Kwa hivyo uchawi ni jambo lingine la kishenzi sana, yaani ni vitu vya kawaida kawaida, haviingia akilini na ndio vimebeba madhara makubwa. Na washirikina ama wachawi na wanga, wao furaha yao ni kumuona Muislamu au mwanadamu kwenye hali ya hofu, yaani hapo na jambo la kufanya akuwekeze silva, utafanya nini baada kuziona? Hadha huwa au umelala usiku, aje bana akubandike chale tumbili tata kwenye kiuno. Ukiamka asubuhi unaenda kwa kufanya hivi, mbona na alama uko nini? Ukimwambia ahli yako kumtazama, anakuambia hapana, umechanjwa huko nyuma kuna chale mbili. Sasa kama una hofu unaona sasa nani aliyechanja huyu? Au anakosa kazi anakunyoa tu pale padogo round hapo, ukiamka asubuhi hakuna nywele, kipara kabisa, nywele zote ziko hapa, ndio amechukua nywele. Sasa ungechukua kichwa kizima basi, mbona alikuwa sikusaidie kwamba sasa huyu bwana namnyoa kichwa chote? Amechukua mahali padogo tu, takhwifan, ili akutie uoga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliyaa fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, hakika huyo anayetia watu hofu ni shetani. Na shaitani yuko aina mbili, kuna shaitani wa kibinadamu na kuna shaitani wa kijini. Kwa hiyo wachawi min jamaati shaitani, wachawi ni katika vikundi vya kishetani, kazi yao ni kutia watu hofu na uoga. Anasema fala takhafuhu, nyinyi msipatwe na hofu mkawaogopa washirikina, mkaogopa wanga, mkaogopa wachawi. Leo mtu analala anasikia bati watu wanatembea juu, hofu inamjaa. Ama anasikia juu ya bati kuna mambo mchana, hofu inamjaa. Sasa kama yeye ni jabari, si amwage mchana tumsikie, mbona aje usiku wa manane? Si atembee mchana basi uko juu. Sasa kama amekuja usiku anakusumbua kulale, tawadha udhu wako, sala taa zako, swali tahajjud, soma Qur'an. Amekufanyia vizuri kuamsha kwanza. Muislamu hofu. Maadamu amekuja kanyaga bati, amekushtua usingizini, nenda kachukua udhu wako, swali sunna zako za usiku, soma Qur'an, kakufanyia vizuri. Lakini Muislamu anapatwa na hofu mpaka anatolewa kwenye Uislamu wake kwa sababu kuangaliziwa ni nani alimfanyia haya. Naam, kwa watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume wake, kitabu anzalnahu ilaika, hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekuteremsha wewe Muhammad. Kusudio lake litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, kije kuwatoa watu kwenye giza la ushirikina, giza la ukafiri, ila nur, waelekezwe kwenye nuru ya Uislamu, waelekezwe kwenye tauhid. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma min ummatin illa wa ba'daha fi an-nari wa ba'daha fi al-janna, hakuna umma wowote duniani uliotangulia isipokuwa kila umma nusu yake uko peponi na nusu yake utaenda motoni. Bimaana kila nabii wale watu wake nusu yake wataenda janna na nusu yake wataenda motoni, kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa ummati, Mtume akasema isipokuwa umma wangu, isipokuwa umma wangu, fa innaha kullaha fil janna, kwa sababu umma wangu wote utakuwa wa peponi. Naam, huo umma anaokusudia Mtume ni upi? Huo umma huo anaokusudia Mtume kwamba utakuwa peponi wote ni umma gani huo? Al-umma ummatu tauhid, ummatu al-aqida, ni ule umma ama ni wale watu watakaoshika imani safi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anamzungumzia Ibrahim alayhi salatu wasalam akisema, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, hakika Ibrahim yeye alikuwa ni umma Yuko peke yake, lakini Allah akampatia sifa ya umma kwa sababu alikuwa yeye amemshika Allah, amemcha Allah, wala yakun minal mushrikin, wala hakuwa miongoni mwa nini, mwashirikina. Kwa hiyo lau yatatusibu majanga mfano wake kama haya ya kipuzi na mengineyo, tumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hawawezi kutudhuru wanga wala wachawi illa biidhnillah, isipokuwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, kipindi kilichotangulia tulikuwa tunazungumzia aljinnu al-ashiq, tukizungumzia jini ashiq, jini wa mapenzi, jini anayedai aliyemsibu amemsibu, lakini amempenda. Wa imma yeye mwenyewe kamwingia mtu kutaka kwake, wa imma kamwingia mtu kwa sababu ya kutumwa. Wa min asbabi iqtiranihi bil ins au bil insan, na miongoni mwa sababu za jini huyu kumganda mtu, kumsibu mtu na kubaki kwake, anasema waqad yatalabbasu aljinnu bil insan, anaweza kumvaa jini, anaweza kumvaa mtu li ahadi alasbab, kwa moja ya sababu. Kuna sababu ambazo zinapelekea jini kumsibu mtu. Ndio pale mtu anakaa anasikia kitu kinamvaa, ama anasikia kitu kinamtoka na kutuka, mwili unasisimka. Kuna nyakati anakaa anahisi kitu kinamvaa, anahisi uzito mwilini, anaanza kuwa na hofu, anaanza kuhisi kichwa kuuma, anaanza kuhisi ganzi mwilini. Sasa anasema walakin ba'da dukhulihi albadan yu'jibu bihi fayashiqu sahibuhu khasatan idh dhalla fi albadani muddatan tawila. Anapoingia jini huyu katika mwili wa mwanadamu kwa njia kwamba ametumwa kwa malengo fulani, lakini akishafika pale anaanza kubadilisha malengo yake yale aliyotumiwa nayo, anampenda yule mtu. Kwa jini anaweza mpenda mtu, lakini mapenzi yake haimaanishi kwamba ni sawa, wala mtu asikaa akaambiwa jini wako ni mzuri huyu. Wallah, jini akiwa mcha Mungu hawezi kumuingia mwanadamu katika mwili wake, ila akiwa jini huyu amebadilika na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Allama Salih Uthaymeen, aljinnu kal-insi tamaman, ya kwamba majini ni kama binadamu kabisa, wanapenda, wanachukia. Wapo Waislamu wa kweli, wapo Waislamu feki, wapo waumini, wapo wenye dhambi, wapo washirikina, wapo majini wanga, wapo majini wachawi, wapo Wakristo, wapo Mayahudi. Kwa hivyo kama vile wanadamu nao majini wako vile vile. Falidhalika, kwa sababu hiyo jini anaweza kumwingia mtu na akampenda. Akishampenda, kama alikuwa ametumwa wewe akusumbue, ama kama ametumwa akuangamize, ama kama ametumwa ukose kazi, ama akuharibie mambo yako, ukifanya biashara haiendi, ukifungua jambo linakufa. Hiyo ndio kazi yake. Kwa hiyo jini anaweza badilisha malengo hayo, kwa sababu akadai kwamba mtu huyu nimempenda. Kwa vipi? Idhalla fil badani muddatan tawila, hasa atakapoishi ndani ya mwili huo kwa muda mrefu. Yani ikawa jini umekaa naye mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, yani umekaa naye muda mrefu. Wa bighairi muqawamati bisababi adami salat, na ikawa mtu huyu aliyesibiwa na jini huyu hajasimama imara kwa ibada ya kusali. Kwa jini anapata nguvu endapo mtu huyu hasali. Wa dhikr, na ikawa mwanadamu huyu hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkari mbalimbali. Kwa majini wanapata nguvu kwa mtu ambaye hatekelezi ibada kwanza. Kwa hiyo mtu akiwa amchi Allah, sala zinampita, adhkaru sabahi wal masaa zinampita, yani yeye anavaa nguo bila bismillah, anavaa bila bismillah, hakuna dua, kuna chochote. Hapa jini anapata nguvu ya kuishi na mtu huyu, na anapata nguvu ya kuwa shujaa katika mtu kama huyu.
Fayuwafiqu hawahu sahibu jism, sasa matamanio yake jini huyu yakaafikiana na mtu mwenye mwili huo, bimaana maadamu huyu mtu asali wala ana dua anazozisoma, huyu jini anapata pawa ya kuishi na mtu huyu, kisha wanaafikiana kabisa kama kitu kimoja. Wa imma qad yadkhul ma'a sihr au bisihr. Na jambo la pili, jini anaweza msibu mtu kwa njia ya kiushirikina na kiuchawi. Qad yadkhul jinniyu albadani ala tariqi sihr, jini anaweza ingia ndani ya mwili wa mtu katika njia ya uchawi. Sun'a li sahibi jasad, uchawi ambao umefanyiwa yule muhusika, au sahibatu jasad, au yule muhusika wa kike aliyekusudiwa kurogwa, jini huyu akauleta uchawi ule. Walakinna aljinna, lakini wakati huo huo jini huyu yajibu bilbadan, anafika pale sawa, amebeba sihiri ndio hii ailete pale alipotumwa, na kwamba sihiri hiyo kazi yake ni fulani, lakini akifika pale, naam, hili ndilo bomu niko nalo na huu ndio uchawi nimeukamata, lakini niliyemletea nimempenda. Ule uchawi anauweka pembeni. Akishaweka pembeni, anaishi pale kwa malengo ya zinaa, na akishakuwa amebadilisha malengo yake ya zinaa, ndio pale sasa Muislamu au mwanadamu au mtu anaanza kuona mambo ya maajabu. Mara anakaa anahisi kama karibu yake kuna mweza, kuna mtu karibu yake, mara anakaa anagutuka usingizini, mara anakaa anaanza kuona ndoto za mapenzi, mara anakaa anaanza kumchukia mume wake au mke wake, mara anakaa anaona anazaa ama ananyonyesha ama anabeba watoto ama anaota matayarisho yote ya nikaha, anaoteshwa usingizini matayarisho yote ya nikaha, mpaka kwenda kuozeshwa baharini ama kwenda kuozeshwa msikitini au popote, lakini anaona maandalizi ya nikaha kabisa, na hata kukabidhiwa na pete, kisha akaambiwa pete hii uinunue uvae. Ndio pale anakuja mtu kwa walimu wale washirikina, anaambiwa sasa jini huyu ni mzuri, unatakana upate pete ya maji ya bahari, bimaana ya kito cha bluu, kisha tumuite tuje tumkabidhi. Hawa huwa wanawezesha majini. Kwa pete hii ya kito cha bluu huwa ni jini ashika anayekabidhiwa pete hii, au akaitwa jinu bahar. Wadhalika min almuharramat, na jambo hili ni katika masala ya haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja sahaba, lakini alikuwa yeye ameingia katika Uislamu hana muda mrefu ndani ya Uislamu, ni mtu kasilimu juzi juzi. Anamuona mkononi mwake amevaa hilqa, akamuuliza ni ya nini hiyo hilqa, bi maana na kichuma kwenye mkono wake. Akamuuliza cha nini? Bwana huyo akasema min alwahina, hii ni katika kinga. Mtume akamwambia la tazidu laka illa wahan, hiyo haikuongezei isipokuwa mazito na madhambi tu. Kilichokuwa hapo ni magumu utakayoyakuta na madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia lau ungekufa wewe na jambo hili na kitu hicho nacho mkononi, ma aflahta abadan, usingelifaulu milele. Hadithi hii katika Musnad Imam Ahmad. Kwa hiyo asingelifaulu milele kwa sababu ya kuvaa kichuma kwa makusudio ya mashaitani wa kijini. Kwa hiyo anayevaa pete za majini huyu kufaulu kwake mbele ya Allah hakuna. Kwa hiyo akisikia utajo kama huu asiseme kwamba hajapatikana au jini wangu huyu ni mzuri au kadha wa kadha, anatakiwa achukue maamuzi maalum ya kubadilika kwa ajili ya nafsi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada mmoja tunakutana naye amevalishwa mapete mengi, chapa cha msikiti ya bluu, sijui rangi ya zambarau. Tukamwambia sasa hizi utazivua na utafanywa ruqya na hawa majini watatoka. Fallahu musta'an, Allah katika msaada wake kweli kashatoka majini, lakini hatimaye anakuja rafiki yake baada ya miezi, anatuambia ustadh, mimi kufika kwenu hapa ni kwa sababu ya rafiki yangu. Rafiki yako nani? Hatumjui sisi, tumesahau. Katuelezea shakili yake alivyo, tukamwambia naam, tunamkumbuka, lakini muda mrefu hatumjui kwako. Akasema naam, nilikuwa na huyu bana, huyu rafiki yangu huyu akinielezea kwamba alifika kwenu hapa kwa bahati nzuri mkamfanyia ruqya na Allah kajalia majini wakamtoka, lakini tatizo ni kwamba majini hawa au jini huyu alipomtoka Mambo yake alianza kufifia, biashara zake, sijui harakati zake za kimaisha, kwa sababu jini wakimsaidia. Oh. Kwa hivyo ilikuwa uchumi wake ni wa huyu jini anamsaidia. Alipokuja akatoka hapa, uchumi ukaanguka. Basi namshukuru Allah, atakasa amali yake, atafute janna. Asema hapana, lakini sasa la kushangaza, huyu alienda kwa mwalimu mwingine akasema kwamba nyinyi mmemtia hasara, kwa sababu alibidi akatoe 40,000 kule aregeshewe jini wake, aitwe aregeshwe na ombe msamaha, atengenezewe chano aregeshwe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo mimi ustadhi nimekuja naye kama huyu, naomba mnifanyie ruqya atoke, lakini rafiki yangu alifanya hiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kuulizwa kiyama, alam ahdi ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Sura gani mashaikh? Sura Yasin, si ndio? Na watu hao wanaipenda mno. Mtu akifa Yasin, mazishini Yasin, mtu kwa nini Yasin, lakini wako ni hizi aya wazioni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, alam ahdi ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan, kwani enyi wanadamu sikukwambieni duniani, sikuahidi duniani nyie ya kwamba msimwabudu shetani, msimsikilize shetani, msifate maamrisho ya majini, sikuambieni hili? Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani wa kijini kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa wazi kabisa. Leo anasema mtu akwambia jini wako ni mzuri. Ndugu yangu, hii aya tunaweka wapi? Allah anasema ni adui aliyekuwa wazi, anakuja mtu akwambia ni mzuri. Sheikh, inaingia kwenye ubongo hiyo? Naam. Sasa tumkubali Mola wetu mlezi ama tukubali hawa washirikina? Anakuambia sasa huyu ataka nguo na ataka nguo nyeupe play, kisha na nyeupe mstari mwekundu, kisha na nyeupe chapa la mwezi iliyokuwa na picha ya mwezi na nyota, kisha nyeupe ambayo kwamba mwisho mwisho ni ushanga. Zote hizi akabidhiwe na aya za Qur'ani zipo wazi. Alam ahdi ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan, kwani hatukukwambieni duniani enyi wanadamu kwamba msiabudu shetani? Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shetani huyu kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa wazi. Wa an'buduni hadha siratun mustaqim, na ni kwa kuambieni abuduni mimi, kwani mimi ndio njia iliyonyooka. Aya zinashuka mpaka mwisho. Kwa hiyo Ashik anamsibu mtu, kisha unaagizwa pete, unanunua pete, unakabidhiwa. Akishakabidhiwa umeozeshwa, ndio pale unaanza kuotaga, unazaa. Mume akisongea karibu, hasira zinajaa, mara mie nasikia uchungu mie, mara mimi sisikii lolote mimi, tafa shitubana, mara na wewe ukishafika pale mitego inaanguka kabisa, hakuna kitu wiki nzima. Hatari kama hizo na majanga kama hayo yanasababishwa na jini wa Ashik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mafundisho sahihi kutoka mtume wetu Muhammad aliyoyaleta kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba anapoamka mwanadamu wa Muislamu asubuhi baada ya salatu fajr asome dua zake za kinga, Allah ampatie ulinzi juu ya maadui kama hao. Na ikifika jioni baada ya salatu al-asr asome dua zake za jioni, Allah amwekee security kama hiyo, na hiyo ndio maisha yake. Lakini leo mtu anakuambia ustadhi, nataka kufungiwa boma, yaani afungiwe boma. Subhanallah. Haya, ile boma anafungua na nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'u suratul Baqara au iqra'u al-Baqara, someni suratul Baqara, fa inna akhadhaha barakatun, kwa sababu kuishikilia kidete sura hii ni baraka, wa tarkaha hasaratun, na kuiacha sura hii ni hasara, wala yastati'uha al-batala, wala mtu muovu, mwanga, mchawi hawezi kuhimili sura hii. Kwa sura hii inaposoma ndani ya nyumba, mashaitani hukimbiana, Wanga hawafiki tena, na wakija hawana lao. Lakini Waislamu, je, sura hii inasomwa ndani ya nyumba zetu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia albaitu alladhi yuqra alqur'ana fi, nyumba ambayo inasoma Qur'ani ndani yake, yatarai min as-samaa, inaonekana kwa nuru yake mpaka mbinguni, kama tatarai nujuma li ahli ardh, kama zinavyong'aa nyota kwa watu wa duniani. Leo nyumba yangu na yako tumesoma Qur'an kwa wingi. Nyumba hii iko chini ya ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba hii inawaka mwanga wa nuru mpaka mbinguni, kama vile nyota zinavyoonekana kwa watu wa duniani. Bimaana kama nyumba haisomi Qur'ani inakuwa na kiza. Kwa Waislamu wasome Qur'ani ndani ya nyumba yao, isikizwe Qur'ani ndani ya manyumba, ili habari kama hizo mashaitani ziondoke katika maisha yetu. Kwa jini huyu anamwingia mtu kisha anashangazwa na mwili wa mtu huyu. Kweli ninatumwa hapa, lakini mtoto huyu miaka 28 huyu, subhanallah, hivi alivyo mimi huyu siwezi. Anaweka silaha chini zile, anaanza kufanya shughuli nyingine. Fayasbihu mutamassikan bihi, kisha hafla jini huyu anakuwa anashikamana mtu kama huyu. Wadhalika liamrain, na hiyo ni kwa sababu ya mambo mawili. Al-awwal as-sihr, jambo la kwanza amekuja kwa sababu ya uchawi. Wathani, na jambo la pili al-ishqu, kwa sababu ya upendo, love aliyokuta pale. Kwa jini huyu anashikana, hataki kuondoka kweli. Ndipo tunamwambia mtu kakamaa, amua kidete. Si rahisi kumtoa jini ashki ndani ya mwili wa mtu, si wepesi. Na lazima aliyosibiwa na jambo hili ahakikisha amekamata dini kweli kweli, na yale maagizo anayopewa ya adhkaru sabaha ashikamane nayo kweli, kwa sababu jini yuko pale kwanza ana vigingi viwili. Kigingi cha kwanza as-sihru, amekuja pale kwa sababu ametumwa kwa uchawi, na jambo la pili kwa sababu anadai amependa. Kwa hivyo huku uchawi anao na huku mapenzi yapo. Wa hadha nau min aljinni al-ashiq, na sampuli hii ya jini ni katika yule jini ashiq alladhi yuayiduhu as-sihr min akhtar al-anwa. Tena jini huyu yuko pale kwa sababu ana uelekezo, kuna kitu kinamuelekeza ambao ni uchawi. Wayajibu an yuhariba bimualiji aljin biilaj aljin al-ashiq wa ilaj as-sihr. Kwa hiyo hakuna budi wakati wa tiba yake mapambano hapa kwanza ni kutibu uchawi aliokuja nao na kuondoka, na kisha kupambana huyu jini naye pia atoke. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kwanza jini yupo na sihiri ipo. Hubbil adha, jini huyu anapenda maudhi. Tukimalizia hapo, anapenda kuudhi watu. Anasema wa min ajabi anwa'i aljinni, na miongoni mwa wale majini wa maajabu, aljinnu al-ashiq, ni yule jini ashiq wa mapenzi. Man yatalabbasu bil insan limuqawamatihi limuwafaqatihi, ni yule jini anayejivisha kwa mwanadamu kwa sababu ya kumuudhi kwanza na kwa sababu ya uchawi aliokuja nao. Fahunaka unasun, kama vile ambavyo kwamba kuna watu yuhibbuna sharra wal adha lil akharin, kama vile ambavyo kuna watu wanapenda maudhi kwa watu wengine. Ya akikaa sengenye mtu, akikaa gombana na watu, vile vile pia majini wako hivyo. Wapo majini ambao raha yao ni kumuudhi mtu. Kwa hiyo akikuona wewe au mimi umeshindwa kumtimizia ahadi yako, yeye anakaa pembeni na furahi. Juhudi zote umefanya lakini mashine haziamki, yeye anakaa pembeni na furahi. Hiyo ndo raha yake. Akiona kwamba mnagombana baina yako na mke wako, hiyo ndio furaha yake. Na akiona mmerudiana mnacheka vizuri, anachukia. Kama yuhibbu salihuna alkhair li ghairi, kama vile waja wema wanapenda mazuri kwa ndugu zao wengine, nao majini wanapenda shari kwa watu wengine.
Wa hadhihi an-nufus al-khabithatu tatalaqi au tatalaqa ma'a ba'daha al-ba'd fatattahida ala al-hadaf wa ta'alluf ala shar. Na nafsi hizi hukutana, majini wakorofi hukutana na wanadamu wakorofi, wakashirikiana kwenye malengo yao. Kwa hivyo huyu jini mkorofi anakutana na mchawi ambaye kwamba ni katika wanadamu wakorofi, wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo wakorofi wana vikao vyao na waja wema wana vikao vyao. Kwa majini wanapomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, roho chafu walizokuwa nazo wanakaa kwenye vikao vya wanadamu wakorofi wenye roho chafu, ili bwana wewe, mimi nitakupatia mayai, nitakupatia na chagu, nitakupatia mikate asilia, nitanunua mashuka yote yakukabidhi, lakini je, mtu fulani aachana mke wake. Kwa hivyo jini yuko mbioni kuleta bugdha, chuki, mtu fulani waachana mke wake, lakini akitoka pale kuna malipo anapata, wameahidiana huku na yule alimtuma. Haki yaamalu, hivi ndivyo ambavyo kwamba wanafanza kazi zao. Kwa watukufu wa Islam, jini la ashiq min akhtar jini. Jini huyu ashiq wa mapenzi ni mmoja kati ya wale majini wakorofi mno. Hili lifahamike. Kwa hiyo Muislamu akishaona dalili zake, akishaona ishara zake, akishaona alama zake, basi akumbuke kwamba ana haja kubwa ya kufanya mapambano ya hali ya juu sana ili jini huyu kumuondokea katika maisha yake. Ukishaona dalili zake, fanya bidii mno akutoke jini kama huyu, aondoke na familia yako, kwa sababu umepata adui mzito mno. Wallahu musta'an. Watukufu Islam, tukirudi insha Allah taala tutakuja kuzungumzia alamatuhu wa ilajuhu, alama zake, dalili zake na tiba yake. Insha Allah taala tutazungumzia swala hilo katika Jumanne itakayofika, ikiwa tuko hai na tuko salama na ikiwa Allah ametupa umri wa kufika hapo, tukuje tuzungumzie alama za jini wa ashiki na namna anavyotibiwa jini huyu, ili Waislamu wapate salama bitawfiqillahi subhanahu wa ta'ala. Ama kwa wale ndugu zetu ambao wamesibiwa na hayo na labda wakawa na misukosuko kwamba Qur'ani labda ni wachache hawaifahamu, labda amalia hii inakuwa ngumu kwao, ndugu zao tupo Abu Hasanat na ndugu yetu Abu Shuraim ambaye kwamba sasa hivi yupo Uganda, na ndugu yangu Al-Ustadh Arafat Abdullah, unaweza kukutana na sisi na utasaidika bi'aunillahi subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.